Issa Ramadhani mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa mtaa wa Mnyakongo, kata ya Nkuhungu jijini Dodoma, anatuhumiwa kubaka na kulawiti watoto watatu wenye umri chini ya miaka 3 na kuwasababishia majeraha makubwa sehemu za siri. Mtuhumiwa anadaiwa kufanya matukio hayo kati ya Agasti 12 majira ya saa 5 asubuhi wakati watoto hao walipokuwa wakicheza jirani na makazi yao, akawalaghai kwa kuwaambia wafuate pagala lililokuwa karibu, akidai lina makopo ya kuchezea, ndipo akawafanyia ukatili huo. Wazazi wa watoto hao walikwenda kituo kikuu cha polisi Dodoma kuripoti tukio hilo, ambapo walipatiwa fomu ya matibabu PF3 na watoto kupelekwa hospitalini kwa huduma za haraka. Matokeo ya vipimo vya kitabibu vilithibitisha kuwa watoto walilawitiwa na kupata majeraha makubwa. Hata baada ya mtuhumiwa kukamatwa, wazazi wamesema wameshuhudia ucheleweshwaji wa mchakato wa kisheria. Mmoja wa watoto amesimulia kuwa walipojaribu kupiga kelele, mtuhumiwa aliwatishia kuwa atawaachia mbwa wawashambulie. Baada ya ukatili huo, alitoroka eneo la tukio. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Tulikuwa pale gengeni kwa Maka, tulikuwa tunacheza, tukaenda kuokota kule maboksi, kuokota maboksi.
Mkaenda wapi?
Akatuita tukaenda, akatuokota makopo haya matatu, ndo akasema hivi, unaitwa una wa kike wa kiume? Akasema mtoto akatuita akasema hivi, huku ndo kuna makopo mengi. Akasema una
Akasemaje?
akasema wewe wa kike wa kiume? Mara akasema hivi, mi wa kiume. Akaniuliza mimi, unaitwa nani? Mimi nikasema wa kike. Ndo akanilaza. Kuna mapagare, yeye akanivua nguo, ndo akanilaza chini.
Alafu
Mimi nikasema hivi, mi sitaki. Mi nikanyanyuka, ndo akamwanza Maila, akamaliza, yeye akaondoka. Kaanza kupita pale, Maila analia, namwambia usilie, analia. Sasa tulikuwa pale, Mariamu naye analia, anataka kupita vizuri. Maila tena naye analia, anataka ampitishe. Alituziba mdomo,
wote
ndo akatuumiza
fanyaje? Akawaumiza. Aliwaumiza wapi?
huku
Wapi?
pakukojolea. Maila akaenda kwa mama yake, mi nikaa pale. Maka akasema hivi, hapa mmefanyaje? Nikasema mi nikanyamaza. Tukaenda hospitali,